Ule unanyang'anywa.
Katika mtandao wetu wa kijamii hapa wa Facebook wa EastAfricaTV kuna mtazamaji mmoja hapa ameuliza swali kwamba swali langu kwa kamanda hapo, inakuwaje mtu anakutwa na kidhibiti kabisa lakini utaambiwa uchunguzi unafanywa? Huwa ni uchunguzi gani ambao unafanywa hadi ya kuwa mtu tayari ameshapatikana na kidhibiti kabisa mkononi? Hilo ndio swali lake, anaitwa Bwana Nyangoma Julius.
Hilo ni moja la tatizo ambalo wananchi wengi wanakumbana nalo. Kwa mfano mtu anakamatwa labda na bangi. Mimi polisi najua ni bangi na baadhi ya raia wanajua ni bangi, lakini inapokuja kwenye swala la kisheria lipo jukumu la kuthibitisha kwamba hii ni bangi, na mtu ambaye anaweza kusema ni bangi ni mkemia wa serikali. Kwa hiyo pamoja na vielelezo vile huwezi kusema nimemkamata na ushahidi, kwa hiyo kesi imekamilika. Ni dhahiri bado una kazi ya ziada, vinginevyo mtuhumiwa ana nafasi ya kujieleza mahakamani kwamba hii sio bangi, japokuwa huyo polisi anasema ni bangi. Kwa hiyo swala la kuthibitisha ni pale ni mtaalamu. Kwa hiyo huwezi kusema pale pamoja na kielelezo basi kesi imekamilika. Au unamkamata mtu na meno ya tembo, wewe polisi na raia mtayaona ni meno ya tembo, lakini mkifika mahakamani mtuhumiwa anaweza kusema sio meno ya tembo, haya ni meno ni pembe za ng'ombe. Sasa unapokuwa kwenye utata wa namna ile, hakimu atataka kujua nani ni mkweli kati ya mtuhumiwa au polisi. Kwa hiyo usipoyapeleka kwa mtaalamu wa kusema haya ni meno ya tembo, ni dhahiri mtaipoteza ile kesi, na mkiipoteza ile kesi mtatuhumiwa kwamba nyie mmekula rushwa. Kwa hiyo lazima vigezo vya kisheria vya kitaalamu vitumike katika kuhakikisha kwamba jambo limekamilika. Au kama mtu amemuua mtu na ametumia panga kumuua na watu wote wanaona ni panga, lakini inaweza kafika mahakamani wakasema hilo panga mmeliokota tu sehemu mkaweka damu ya mbuzi au ng'ombe, mkasema kwamba ndio panga lililotumika.
Sikuwa nalo. Mm.
Kwa hiyo pale unaona kwamba lipo jukumu la ziada la kiuchunguzi la kisheria kuhakikisha kwamba ile damu mnayosema iko kwenye panga, je, ni damu ya marehemu ambayo tuweze kusema ili panga ndio lilitumika kumuua yeye?
Ndio.
Lakini pia je, lile panga ni kweli ndio lililoshikwa na mtuhumiwa kumuua marehemu? Kuna swala la forensic pale, fingerprints.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukienda haraka haraka tu panga limepatikana, lakini bado wanasema ushahidi haujakamilika, hizi ni rushwa.
Ushahidi tayari.
Ukienda kwa staili hiyo kesi mnaidondosha mchana kweupe, mnabaki mnatazamana macho na mtalaumiana masuala ya rushwa. Kwa hiyo unaposema uchunguzi unakamilishwa au upelelezi haujakamilika au tunakamilishwa, ni swala kweli la kisayansi, lakini swala la mfumo wa kisheria kuhakikisha kwamba unaithibitisha ile kesi bila shaka yoyote.
Ieleweke ni uchunguzi.
Kwa hiyo sisi tunafikiri elimu ya kisheria inapaswa kutolewa kwa wananchi waelewe wazi kwamba si swala la kusema tu watu wote wameona mchana hadharani, lakini polisi wanasema upelelezi unaendelea.
Kabisa. Kabisa.
Hii ni rushwa, wanataka rushwa, wanataka kuharibu kesi. Hapana, ukienda katika mtiririko huo mnaipoteza kesi.
Sawa sawa. Tafeli. Okay, sasa kwa kumalizia.